Na wa wamiliki wa matatu nchini MOA umetangaza rasmi kupanda kwa nauli ya abiria wanaotumia magari ya uchukuzi wa umma kutokana na nyongeza ya makato mapya ya ushuru. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Albert Karakacha, wamiliki wa magari ya usafiri wa umma wakisema kupandishwa kwa nauli kunatokana na kupandishwa kwa ushuru unaokatwa bidhaa za mafuta ya petroli kutoka 8% hadi 6%.
We have called for this press briefing to officially announce planned fare hike to respond to the increase of the fuel price. We announced the planned fare hike with the regret due to the recent increase in fuel price brought about by the Finance Act 2023. Effect 5th July 2023, passengers can expect a moderate increase of between 30 of the current fare charged across the various routes, including town service and long-distance travelers. We recognize that our passengers are already crumbling with the financial burden, and we assure commuters that we are undertaking this fare adjustment as a last resort. We remain committed to providing safe, reliable, and affordable transport service to the Kenyans public, and we will continue to explore all possible avenue to mitigate the impact on commuters.
Hatua ya Rais William Ruto kutia sahihi mswada wa fedha wa mwaka